Yo, yo, this is Chui, Next Level President. Niko na mtu mbaya.
Mtu mbadi.
Pimbi hatari. Mimi naona sana bana hiyo support, tunaongea vizuri kuhusu Next Level na sisi tuna appreciate sana kile unachokifanya.
Yeah.
So, one love, one family.
Very proud.
Nakubali.
Yeah, very proud.
Bunny boy.
Chui, mtu mbaya. The only one, the best artist in East Africa. Ah, kuna dadeki acheni. Acheni, mimi natamani nilale hapa hapa nizibie mpaka nife.
Yo, yo, this is Chui, Next Level President.
Mwanahasbirio ni safari ya Mr. Pimbi kuchambua story imefikisha na imemkutanisha na CEO Mr.
Mtu mbaya. Pimbi hatari. Mimi naona sana bana hiyo support, tunaongea vizuri kuhusu Next Level na sisi tuna appreciate sana kile unachokifanya.
President wa Next Level Music ambaye ni Rayvanny, kama ambavyo pia unaweza ukawa
One love, one family. Nakubali. Bunny boy.
Chui, mtu mbaya.
unajionea, amepata nafasi ya kuweza kufika headquarters za Next Level, lakini pia amepata nafasi ya kuweza kuzungumza pia na Rayvanny, na pia amepata nafasi ya kuweza kuwa sehemu ya watu ambao watakuwa
The only one, the best artist in East Africa. Ah, kuna dadeki acheni. Acheni, mimi natamani nilale hapa hapa nizibie mpaka nife.
Yo, this is Chui, Next Level President.
wanafanya kazi na Rayvanny.
Mtu mbaya.
Mimi naomba nikuache usikilize kile ambacho wanakizungumza, lakini pia nitakuacha na video ambayo pia ni miongoni mwa video ambazo zimesababisha yeye kuweza kupewa hiyo nafasi ya kuwa karibu zaidi na
Pimbi hatari. Mimi naona sana bana hiyo support, tunaongea vizuri kuhusu Next Level na sisi tuna one love, one family. Nakubali. Bunny boy.
Mtu mbaya.
Rayvanny.
Yo, yo, this is Chui, Next Level President.
Has_billion pia.
Niko na mtu mbaya.
Ulipo mtaani hapo ulipo wewe, kuna watu wanafurahi wakikuona wewe unatukanwa, wakikuona wewe unashambuliwa.
Pimbi hatari. Mimi naona sana bana hiyo support, tunaongea vizuri kuhusu Next Level na sisi tuna appreciate sana kile unachokifanya. So, one love, one family.
Wale maadui
Yani siku watu wakiona demu wako kachachamaa na kushambulia matusi kibao, hujui kupiga
Nakubali. Bunny boy.
The only one, the best artist in East Africa.
choo, una chochote, wewe mbovu. Kuna watu mtaani kwako,
nahisi ushaambiwa.
mambo ya kawaida hayo.
Mimi natamani nilale hapa hapa nizibie mpaka
Kuna watu mtaani kwako wana enjoy, na tena wengine wanarudi ndani wanaomba da, huyu mwanamke asiondoke, aendelee kumshambulia.
Manasbili wanasema mifano mingi ni ile tulioishi.
Ah, no, mimi niko vizuri kwenye show.
Ah, okay.
Kwa hiyo kuna watu wengi sana watafurahi wakiona kuna mwanamke wako anakushambulia na kutoa weakness zako. Just imagine. Wanatoka kabisa nje wanasikiliza.
Wanazunguka pale.
Hawamfuati yule mwanamke wako kwenda kumwambia ah bana it's enough, unamdhalilisha bana. Wanakaa kimya. Na hata wakimfuata wanamfuata katika staili ya kumchochea kuni.
Mwambie bwana ukweli.
Kwani shida nini? Umeona?
Wanakuchokonoa.
Mtu anakutukana afu mtu anakuja kumuuliza yule anayekutukana.
Alilala saa 9 jana na nguo ya mtu fulani.
Umeona? Kwani shida nini? Ah, mshazi huyu anarudi saa 8 usiku. Wameanzisha tena vurugu upya. Njia pekee ya kutoa maadui ni kuhakikisha wale maadui zako unawafanya wanakuwa marafiki. Mmoja wa watu ambao walikuwa wanampinga sana Diamond Platnumz, alikuwa ni Sudi. Alikuwa kipaumbele sana kumpinga Diamond Platnumz. Alikuwa anamshambulia sana. Hichi kitu kwa Sudi Brown kilianza kunitengenezea maswali. Lakini kwa sababu mimi nina akili kubwa.
Sasa napenda kunipanga.
Hata sikupangi.
Napenda kunichota.
Mimi nina akili kubwa. Yaani you can't believe mimi nimeshtukia hili swala
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
miezi minne.
HBTV, HBTV.
Mr. Pimbi, kuna maswali mengi ambayo yameendelea mitandaoni na ni kwa sababu ya Sudi Brown. Najua tumeona anaposti sana issue za Wasafi, issue za Diamond. Watu wanajiuliza Sudi Brown yule na huyu, kuna nini kinaendelea? Ama ndo tayari Diamond ameshakuwa boss?
Kwanza Sudi mmoja wa watu ambao walikuwa wanampinga sana Diamond Platnumz, alikuwa ni Sudi. Alikuwa kipaumbele sana kumpinga Diamond Platnumz. Alikuwa anamshambulia sana. Alikuwa anatoa kujitahidi kila kutafuta kila aina ya kasoro kumkosoa Diamond Platnumz. Lakini nilianza kushangaa kuona anaanza kumuita Bigi
Jina la Bigi limekuwa ni kubwa sana kwake.
kwake. Yaani sasa hivi akiandika kidogo utasikia Bigi. Tena sio Diamond tena. Sasa hivi anaita Bigi.
Na do.
Kwa hiyo nikaanza kujiuliza maswali tu mimi mwenyewe kichwani kwangu. Sasa Sudi alikuwa ni mtu ambaye anamwataka sana Diamond Platnumz.
Yeah, sure.
Hivi sasa hizi imekuwaje anaandika Bigi?
Kuna nini?
Kuna nini? Hasa ile Bigi imeendelea, Bigi imeendelea. Last time nikaona for the first time wanaanza kumsifia ni video ya Wanda. Video ya nini ile?
Yeah, fine.
Ya Fine. Kwenye video ya Fine nikaona Bigi amefanya vizuri nini. Akatoka hapo Akaja kwenye video ya Wanda akasifia si kila kitu. Mwisho wa siku akafunga akasema, kwa mfano kuna mama pale alitumika, kuna ule mzee comedy alitumika, akamshauri kwamba Diamond, next time tuna appreciate ulichokifanya, tunakubali, lakini next time hapa unaweza ukamtumia Muhogo Mchungu, na hapa unaweza ukamtumia Tanasha.
Wabongo. Akamwaga sifa.
Akamwaga sifa. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo vilianza kunishtua na kuanza kufuatilia kwamba ni kwa nini kwanza sasa hivi ameanza kumuita Bigi, na ni kwa nini sasa hivi Soudy Brown ameanza kumsifia Diamond Platnumz.
Hivi jina la Bigi nimeona pia washikaji wa karibu na mimi wanapenda sana kulitumia. E bwana, Bigi ni noma, Bigi ni hatari. Bigi ni kama jina la kusifia pia au ni jina la ukubwa wa mtu?
Bigi ni ukubwa.
Mtu mkubwa, au Bigi la Kiingereza ndo ameleta kwa Kiswahili Bigi wameongezea I.
Kuna mtu mwingine hajazoea kuita mkurugenzi, hajazoea kuita boss, anaita Bigi.
Yeah.
Ama watoto wa kike sasa hivi wao hawana Bigi, hawana mkurugenzi, wao wana dadi.
Alifanya nicheke ya sababu unajaribu kujiuliza. Kwa hiyo Bigi, Soudy Brown anaweza kawa anaita boss kwa mfumo wa Bigi na tukawa tujui.
Exactly.
Ndugu yangu mbona kama
Ni bosi, ndio maana anaita Bigi. Ni mazoea, wengi wamezoea kuita tofauti tofauti, sawa. Hata ukiangalia watoto wa Clouds wengi sana wanamuita huyu nani, mkurugenzi wa Clouds, Kusaga.
Kusaga au marehemu Ruge.
Kusaga kuna jina wanamuita kama sio daddy, something like that.
Kuna msemo walikuwa wanatembea nao kwa upande wa mama wanasema shangazi, kwa upande wa baba sijaunyaka kidogo. Mimi nadhani tuendelee na Bigi. Bigi boss do.
Yeah, lakini wamama wengi wanapenda na wadada wao ni daddy. Kwa hiyo hichi kitu kwa Soudy Brown kilianza kunitengenezea maswali, lakini kwa sababu mimi nina akili kubwa
Sasa napenda kunipanga.
hasa sikupangi.
Napenda kunichota.
Mimi nina akili kubwa, yani you can't believe mimi nimeshtukia hili swala
Jamani.
miezi minne iliyopita.
Do.
Miezi minne iliyopita nikaa nimeshastukia kwamba tayari hapa there is something is going on.
Kuna kitu kinaendelea.
Kama sio kupokea matangazo basi he's going.
By the way, nahisi kuna matangazo yamepita pita pia kwenye akaunti ya Instagram kama sijakosea, kipindi cha Wasafi Bet kama sijakosea, lakini Mwanazbiro ni hebu tuambie pia kwa sababu ananifanya nijaribu kumbuka baadhi ya vitu. Nahisi pia ilipostiwa akina Mwijaku na wengine pia wakapokea. So it means kuna promotion zinaendelea.
Yeah, kuna promotion zinaendelea. Unajua moja ya vitu ambavyo Simba anafanikiwa siku zote katika maisha, unapokuwa hata kama sio msanii, hata kama ni mtu wa kawaida, unatakiwa ufanye jitihada kubwa sana ya kupunguza maadui.
Yeah.
Na jitihada ya kupunguza maadui hauifanyi kwa namna vyovyote unavyoweza kufikiria, ni kwa kumshawishi adui yako
Awe rafiki
awe rafiki yako, sio kumchukia na kuanza na wewe ukitoka kwenye media na wewe, yani vile let's say vile Diamond Platnumz alivyokuwa anashambuliwa na kina Mwijaku na kina Soudy Brown, sio na kina naye atoke kwenye media aanze wajinga hawa. Alikuwa akihojiwa simply tu kwamba jamani, waacheni, ni vijana wanatafuta maisha.
kwa sauti ya kipole.
Wanatafuta maisha, na kwa wao hakuna njia nyingine ya kutafuta maisha zaidi ya kumshambulia Diamond Platnumz.
Ni moja ya njia pekee ambayo inawafanya watengeneze kipato kwa namna moja.
There you are. Kwa hiyo ukisikiliza maneno ya Diamond yanakufanya hata wewe uliyekuwa unamchukia unaanza kujishtukia. Tofauti na let's say wewe una ex wako umekwaruzana naye, sawa, lakini yani hamko vizuri, yani hamsemi vizuri kabisa, hamuelewani.
Hamuelewani.
Lakini ukifika kwa marafiki zake, ukifika kwa ndugu zake, unasifia, yani huna baya unalolisema kwake.
E bwana, yule mwanamke da sijajua kwa nini nimegombana naye, amenifanya nimekuwa mimi.
There you are. Kwamba jamani, mimi sioni baya kwa fulani, amekuwa ni mwanamke mzuri sana siku zote, najuta kwa nini nimeachana naye. I wish nipate hata fursa ya kurudiana naye. Yule mwanamke Hata kama anaongea mabaya kiasi gani juu yako, ataanza kupunguza yeye mwenyewe
Maneno yanakuwa kinga kwako.
kabisa. Kwa hiyo Diamond ni mjanja, he's very genius. Mimi I can say daima huwa anasema ni jamaa ambaye amemvaa Ruge alafu akajiupdate.
Amekuwa ni Ruge wa kisasa
Kamvaa marehemu Ruge alafu akajiupdate kaka. Yani kuna vitu ambavyo marehemu Ruge alikuwa hana, yeye ameviupdate, ameviongeza kulingana na wakati.
kulingana na wakati.
Kwa hiyo kuna safari ndefu sana ule jamaa kumwangusha.
Bwana, so it means kwenye unajua umenigusa sana uliposema njia ya kupunguza maadui, nikawa najaribu kuimagine. Nimeona Mwijaku anakula sana pesa za Chibu. Sudi Brown kama sijakosea pia, kwa mfano wakati video ya Fine inatoka ambayo ulisema alimsifia, naanza kupata picha huenda labda pia walimwambia bwana twende mjini maisha yaendelee. So it means kwamba Diamond anawaripa. Yaani ni big kama alivyosema boss kwa upande wao.
That's promotion. Wewe unaongea mabaya, lakini mimi namtuma Sallam SK, namtuma Babu Tale.
Kijana yule aposti bwana.
Bana, nendeni kaongeni naye, mzigo huu hapa, anaangaliwa, ana exposure kubwa, kuna watu wengi sana wanamfuatilia. Mwambie anatutangazie bidhaa zetu.
Akiwa ni mtu ambaye anapataga matangazo ya has_billion kwa shilingi 50,000 ikaja 300,000, tupostie tu ni siku moja. Big big boss.
Ya bigi. Bigi. Kwa hiyo ukiangalia sasa unaanzaje tena kuanza bosi anakulipa afu unaanza kumshambulia? Haiwezekani. Ndio pale unaacha, sio unapunguza. Unaacha ndo uchaa unaisha, unaanza kumuita bigi.
Uchawa unaondoka.
Kwa hiyo
Angekuwa ni mrembo angesema daddy.
of course kabisa. Kwa hiyo ukiangalia Diamond anachokifanya, anajaribu kuwaondoa wale maadui. Na mimi nikwambie tu kitu kimoja, mwana has_billion, na wewe shabiki unayependa muziki wa Tanzania, unayependa burudani, njia pekee ya kutoa maadui ni kuhakikisha wale maadui zako unawafanya wanakuwa marafiki.
Wanatengeneza mazingira ya wao kuwa rafiki.
Na ndicho anachokifanya Diamond Platnumz. Kwa hiyo kwake ni ngumu sana mtu kama huyu kumtoa kwenye reli, kwa sababu tayari ameshakufanya wewe uliyekuwa unamchukia sasa hizi unampenda, kuna jipya?
Mwijaku amekuwa ni miongoni mwa watu ambao mwanzoni watu tulijua anamchukia Diamond. Lakini pia mpaka sasa hivi kuna baadhi ya watu wana zile perception kwamba ni adui sana kwa Diamond, maana jina la Mwambino limekuwa ni kubwa. Linapokuja kwenye swala lako, mzee wa akili kubwa, Mwijaku na Diamond kuna lolote lile ambalo ni baya?
Hamna, kuna biashara.
Wanatengeneza hela.
Wanatengeneza hela. Anayetengeneza hela wote of course wanatengeneza hela, kwa sababu mimi nakulipa, unanifanyia promotion kwa sababu una audience kubwa. Ukinifanyia promotion that means kazi zangu zinafika kwa wakati, zinasambaa kwa wakati, na mimi nafanya biashara zaidi, lakini na wewe unanifanyia promotion, mimi nakulipa.
Ila kuna time ambayo watu wanakuwa wanajiuliza, nadhani hata mwana has_billion kuna baadhi ya time ambazo huwa tunajiuliza anapiga sana marungu mpaka unajiuliza mbona kama kuna userious hapa wa ugomvi, Mwambino hawezi kunifikia mimi, ndo mtu anasemaga kipenzi cha mama siku hizi, mimi ndo mtu ambaye napendwa na mama, umeelewa? Yani anapiga sehemu ambazo anasema Diamond juzi alitangaza issue za ndege, akwambia unataka ukachukulia second hand. Yani anapiga kiasi kwamba anajuaga hata Diamond akisoma kuna time kama anaumia au hii inakaa vipi,
Hamna, ndo sanaa ya sasa inavyotaka. Sanaa ya sasa inataka kucheza na akili za mashabiki tu. So wanachokifanya wakina Mwijaku, wakina Diamond Platnumz ni kucheza na akili za mashabiki, na wamefanikiwa. Vile ambavyo Mwijaku anavyomshambulia Diamond vibaya, ndivyo ambavyo Diamond anazidi kutembea.
sio kwamba anaumia.
Hapana, ndivyo anavyozidi kutembea. Unamfanya azidi kuwa habari.
Yani unapomchoma watu wanafuatilia.
Watu wanafuatilia. Sasa wanavyofuatilia, wanamfuatilia nani? Unayemchoma huu Diamond Platnumz. Akitoa nyimbo Hata wewe unayefuatilia na kumchukia utakuwa wa kwanza kwenda kuview, uangalie weakness zake.
Kwamba ameboronga
Ameboronga wapi upate pa kumshambulia. Umeshafanikisha jambo lake.
Ameshaenda mjini na rekodi ya 1 million.
There you are. Kwa hiyo mimi I can say ile ni biashara na ndio mziki wa sasa unavyotaka. Hakuna sio mziki tu, burudani kwa ujumla inavyotaka. Hakuna yale mambo ya kuwa serious sana. Sasa hivi watu wanataka ufanye vitu vya namna hii ili waweze kufuatilia vizuri
Yaani inakuwa ni sehemu mojawapo ya kuwafanya wa relax maana.
kabisa, na watu wanapata kuenjoy sababu ile ni burudani ujue,
Wanapigwa matusi afu wana enjoy.
kwa sababu kuna watu wanapenda umbea, si unanielewa? Kuna watu wanapenda umbea, wako wengi. Kuna watu wengi sana wanapenda ugomvi,
Fumuane kidogo.
umfumuane kweli kweli.
Mtukanane. Wale wazee wa nyumbani kwetu, nakumbuka kuna issue kama hiyo. Mwanazbiri, unaweza kutuambia kwa njia ya comment, Mr. Pimbi anachokiongea anatupiga sana ama ndo anaupiga mwingi kama alivyozoea watu kuongea? Kuna mtaani watu wanapenda kuona fulani na fulani wanagombana au wanatukanana. So it means kwamba raha ya baadhi ya watu ni kuona Mwambwino anatukanwa.
Kabisa. Yaani kuna watu wanafarijika ukimwona vile Mwijaku anamshambulia Diamond Platnumz, anamtukana, anatoa baadhi ya weakness, au vile Soudy Brown alivyokuwa anafanya. Kuna watu ndio furaha yao.
Soudy Brown pia alikuwa anampiga.
Of course sana. Sana. Sema yeye piga yake ilikuwa sio piga kupiga kelele kama ya Mwijaku. Piga yake alikuwa anaandika, anatoa weakness, anatulia.
Anakuwa kama anaponda
Kama anaponda. So kuna watu ile ndio starehe yao. Hata katika maisha ya kawaida, has billion. Hata huyu mwana has billion pia. Ulipo mtaani hapo ulipo wewe, kuna watu wanafurahi wakikuona wewe unatukanwa, wakikuona wewe unashambuliwa.
wale maadui.
Yani siku watu wakiona demu wako kachachamaa na kushambulia matusi kibao, hujui kupiga show, una chochote, wewe mbovu. Kuna watu mtaani kwako,
Na hizo ishaambiwa.
mambo ya kawaida hayo. Kuna watu mtaani kwako wana enjoy, na tena wengine wanarudi ndani wanaomba da, huyu mwanamke asiondoke, aendelee kumshambulia.
Mwanazbiro ni wanasema mifano mingi ni ile tulioishi.
No, mimi niko vizuri kwenye show.
Ah, okay.
Kwa hiyo kuna watu wengi sana watafurahi wakiona kuna mwanamke wako anakushambulia na kutoa weakness zako. Just imagine, wanatoka kabisa nje wanasikiliza.
Wanazunguka pale.
Hawamfuati yule mwanamke wako kwenda kumwambia bana it's enough, unamdhalilisha bana. Wanakaa kimya. Na hata wakimfuata wanamfuata katika staili ya kumchochea kuni.
Mwambie bwana ukweli.
Kwani shida nini? Umeona?
Wanakuchokonoa.
Mtu anakutukana afu mtu anakuja kumuuliza yule anayekutukana.
Alilala saa 9 jana na nguo ya mtu fulani.
Umeona? Kwani shida nini? Mshaji huyu anarudi saa 8 usiku. Wameanzisha tena vurugu upya.
Alikuja na nini kwani?
Umeona? Kwa hiyo kuna watu furaha yao kubwa ni kukuona wewe ukidhalilishwa, ukitukanwa, ukipata aibu.
Of course umenifanya nianze kukumbuka Mwanazbiro ni hivi, unasomaga comment za Mwijaku? Yaani anapokuwa anaponda ukisoma zile comment wanasema Mwijaku bwana, mikia kama sina bando siishi vizuri hiyo siku.
So watu wa namna hiyo wapo. Kwa hiyo kuna wale haters wa Diamond Platnumz, kuna wale haters wa WCB wapo.
Inakuwa ni sehemu ya kupumzikia.
Hawawezi kukosa. Lakini ndo hao hao haters kwa kupitia Mwijaku wanazidi kumfanya Diamond Platnumz azidi kutembea, na hao hao ndo wanaongeza idadi kubwa ya views kwa Diamond Platnumz. Unalijua hilo? Yaani haters ambao hawatamani hata kuview nyimbo ya Diamond Platnumz au kufuatilia kitu chochote cha Diamond Platnumz, ndo kwanza ukimwona Mwijaku kapiga, wanaingia na YouTube wanaanza kutafuta weakness za Diamond, wanaanza kuview nyimbo zake, wanasoma na comment, na wao wanaenda pale wanaenda kuandika, ndio maana Mwijaku anasema hivi, ndio maana hivi.
Ukiona Mwijaku amepiga msumari, wanasoma na comment, wanaandika
Unaongeza likes, umeongeza views.
video mbovu hiyo. Sema umezingua.
Hey, yani pale tayari umeshaongeza views, umeshaongeza comment, umeongeza na likes, kwa sababu uta like.
Hapo Ama na dislike unafanya zidi utembea.
Ndio tayari anatembea mwenzio. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo vipo.
So it means kwamba Mwijaku anaitumia brand ya Diamond kujibrand, wakati Diamond kwa udogo ama ukubwa wa Mwijaku pia anazidi kwenda mjini.
Wanatumiana.
Wanatumiana.
Wanatumiana. Mwijaku anapata faida, anazidi kuwa brand zaidi.
Ya, nimeona mpaka madili siku hizi amesainiwa sainiwa hivi karibuni.
Of course. Kwa hiyo anazidi kwenda mjini zaidi, na Diamond naye jambo lake linafanikiwa. Ndio maisha ya sasa yanavyotaka. Yaani mimi na uhasama na wewe, lakini uhasama ule tunauhamisha kwenye biashara.
Unaenda kibiashara zaidi.
Do not think kwamba Mwijaku hakuwa na kachukichuki kwa Diamond Platnumz. Yaani usifikirie hilo, lilikuwepo. Yaani chuki ilikuwepo. Ila iliyokuja kumaliza chuki ni biashara.
Niliona matangazo ya Wasafi, kuna siku nilipiga naye exclusive. Nadhani pia Mwana has_billion kama nakumbuka, kuna exclusive ambao tulipiga na Mwijaku akaniambia sehemu ambapo anapiga donge nono ni Wasafi Bet. Na watu wakawa wameweka comment sana, unasemaje Wasafi Bet wakati tunajua ni maadui kwa upande wako? Akasema hapana, ni sehemu ambayo mkataba mnono, maana alikuwa anafosiwa amsifie Diamond akakataa. Akasema mimi naisifia kampuni inayonipa pesa ndefu.
So umeona vitu kama hivyo. Na hivi ni vitu ambavyo, hii ni akili ambayo Diamond amekuja nayo. Akili ambayo sisemi kwamba hawakuwa na akili, maana watu watanikoti tofauti. Sisemi kwamba hawakuwa na akili.
Utapigwa kwa njia ya comment.
Inawezekana nyakati ziliwafanya wale watu wasiji update. Wanaume Family na Wanaume TMK. Lakini pia Wanaume Family na wao na hawa Wanaume Halisi, lakini hawa Tip Top Connection, lakini pia hata East Coast Team, kipindi kile wale watu walikuwa na uhasama kweli kweli.
Halisi walikuwa na Tip Top pia.
Lakini ule uhasama kama wangeweza kukaa chini,
Mwa manager akapanga biashara.
mameneja wakatengeneza mpango wa biashara
Nguo nini, matisheti yaingie mtaani kwa mashabiki wa pande hii na hii.
na mikakati ya kibiashara kwa ajili ya makundi haya. Leo tulikuwa tunazungumzia vitu vingine kabisa. Ukimzungumzia Juma Nature unazungumzia kitu kingine kabisa. Ukizungumzia Chege unazungumzia kitu, sisemi hawajafika wanakotakiwa kufika, wamefika.
Ila ungefika hapa kubwa zaidi.
Ila wangefika pakubwa zaidi ya hapo. Tatizo lilokuwepo ni kwamba hawakuweza kufikiria kwenye kuungana kwa ajili ya kuisogeza brand. And this is Mr. Pimbi right here, the president, CEO of Pimbi Empire. Akili kubwa au vipi? Njoo Instagram ni follow, andika Mr. Pimbi utapata clip zangu na kila kitu. Njoo YouTube, subscribe Mr. Pimbi Comedy. Thank you.
Mwana has_billion, tuiache hiyo iendelee kuisikika kweli? Maana naona promo imekuwa ni kubwa.
Ni biashara.
Au sio?
Ndio biashara ya anayofanya Harmonize, Diamond na Mwijaku. The same thing.
Hatari sana.
Anatuimbisha bia mpaka Waislamu bwana. Yaani yule,
Mpaka watoto wanafundishwa bia.
yani to be honest, mimi nampenda sana Simba, nampenda sana Hamu, nampenda sana Alikiba. Lakini wana nyimbo zinaboa. Yaani wana nyimbo ukizisikiliza, unasikiliza leo, kesho usikilize tena. Na mind you that, niwaambie tu, light kama Marioo angekuwa na watu hawa ama hivi vitu angekuwa navyo. Saizi unazungumzia Marioo amekaa city aloka Harmonize.
Angekuwa ameshakuwa mkubwa.
Kabisa, yani Hamo, Rayvanny wangekuwa wanamwangalia Marioo hivi.
Ni kwa sababu ya uwezo wake binafsi au?
Yani one of the most talented Marioo. Baba angalia mziki gani kakuboa? Hakuna mziki.
Anatunywesha bia mpaka Waislamu na Wakristo.
Anatuimbisha bia mpaka Waislamu bwana. Yani yule,
Mpaka watoto wanafundishwa bia.
yani to be honest, mimi nampenda sana Simba.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Ukubwa wa Marioo, kuna baadhi ya watu wanasema ni mkubwa kwa miaka 5 kuliko hata Konde Hamo, ama ni mkubwa kwa miaka 10 kuliko hata Diamond ambaye amemaliza miaka 10. Ni mkubwa kuliko Alikiba kwa zaidi ya miaka 14 inayokuja. Najua Marioo hana zaidi ya miaka 2 kwenye game. Ukubwa wa Marioo tunauweka vipi? Ama by the way, mziki wa Marioo wewe umekaa vipi kwako?
Yuko vizuri. Jitihada zake kubwa sana, lakini pia namuona ni mpambanaji sana. Unamuona ni mtu ambaye halali. Halali, anatoa hit song back to back, back to back. So kazi rahisi sana. Kuna Wakongwe wana experience ya kutosha, lakini still bado anachokifanya Marioo wanashindwa kukifanya anachokifanya bwana mdogo. Kwa hiyo kwangu mimi ni hazina moja kubwa sana mbeleni, na naona kabisa ni mtu ambaye anaweza akaja kawa mkubwa sana kuliko Harmonize, kuliko Diamond Platnumz, lakini kuna vitu vidogo sana vya kuzingatia ili kufika kwenye huo ukubwa.
Tumtafuta ongea na Mr. Pimbi ama natupa?
Anatakiwa amtafute Mr. Pimbi. Yani, I'm telling you, anatakiwa amtafute Mr. Pimbi.
Marioo, Mr. Pimbi ananilazimisha nikwambie inabidi umtafute uongee naye. Sio kwamba inabidi utupe tu.
Nikikupa hapa nitakupa 50% kwa sababu tuna limitation. Watu hawawezi wakakaa hapa more than 2 hours wakatusikiliza. Haiwezekani.
Ni inabidi iwe ni kama darasa la kupitishwa kwenye baadhi ya sehemu.
Na darasa haliwezi kuwa la siku moja. Leo tunakaa, mwezi ujao tutakaa, next week hivyo hivyo.
Kuna vitu ambavyo umeviongea hapa na vinoti haraka. Nadhani pia mwana has_billion ambao umeconcentrate na hii exclusive pia, najua kuna vitu atatoka navyo. Hivi kuna baadhi ya watu wenye uwezo mkubwa lakini wanashindwa kutoka kirahisi, kwa sababu umesema baada ya miaka kama 5 anaweza kuwa mkubwa kuliko hata Harmonize, ama anaweza kuja kuwa mkubwa kuliko hata Diamond. Kuna baadhi ya vitu watu wanavyo vinashindwa kutoka sababu wanakosa knowledge.
Wanakosa knowledge, lakini pia wanakosa I can call it busara. Yaani unajua Mungu anapokupa talent, anakupa talent. Hawezi akakupa vitu vyote kwa wakati mmoja. Yaani akakupa talent, akakupa knowledge, akakupa busara, akakupa muonekano, akakupa kila kitu. No, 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 no. Kuna vitu anakunyima, kuna vitu anakupa.
Tutegemeane.
There you are. And that's why Diamond Platnumz kuna vitu aligundua mimi sina, akaviona vipo kwa Babu Tale, akaviona vipo kwa Saidi Fella, akaviona vipo kwa Sallam SK. Kingine na kuongezea
Tupe ndugu yangu.
ambacho Watanzania wengi na ulimwengu kwa ujumla hawajui, akakiona hiki kitu kiko kwa AY.
AY ambaye ni mwanamuziki ama AY ndugu yake gani?
Ambwene Yesaya mwanamuziki
Hapo kidogo hata has_billion ama hata wana has_billion unaweza kuwa umeacha kidogo njia panda.
ni muhimili mkubwa sana kwa Diamond Platnumz
Kimziki.
sana.
Fungua makabrasha kidogo Mr. Pimbi hapo kidogo hata mwana has_billion aelewe.
AY ni muhimili mkubwa sana wa Diamond Platnumz sana. Watu hawajui, hawazijui hizi za ndani
Hizi za ndani kabisa.
ila
Ningekuwa napiga story na Juma Lokole angeniambia za ndani kabisa has_billion,
za ndani kabisa, lakini ni muhimili mkubwa sana, ana play part kubwa sana kuliko Said Fella, Babu Tale, kuliko Sallam SK, ila ni mtu ambaye ana play part isiyoonekana.
ambayo haiko front kwenye makameras na mizunguko ya watu wake.
There you are.
There you are, zimekuwa nyingi. Hebu tuweke sawa bwana.
Hapo ulipo. Hapo hapo shikilia, usiachie. Kwa hiyo ni mtu ambaye amempa connection kubwa sana Diamond Platnumz. Yeah. Ni mtu ambaye ametengeneza connection ya wasanii wakubwa baina ya Diamond Platnumz na wasanii wakubwa.
Na wasanii hao. Inawezekana pia kumbe hata tunapoona Salamu wanatoka wanaelekea Marekani, Uingereza, AY huenda ilishapita kitambo na akapray part hiyo ambayo unaisema ambayo sisi hatuioni. Nauliza, inawezekana?
Of course. Anakopita Sallam SK ndiko ambako AY ameshatengeneza mfereji. Yani
Yaani kama ni poli tayari AY ameshatengeneza kinjia ambacho hakijanoga vizuri.
kabisa. Yani unapozungumzia swala la kimataifa, Diamond kutoboa kimataifa kwenye mziki wake, aliyetengeneza mfereji huo ni AY.
Nakumbuka Alikiba pia alipigaga kolabo moja hivi Marekani hivi. Ye, hajamtengenezea Mondi.
Hiyo mimi sijui, ila mimi ninachokijua AY ameplay part kubwa sana. Unajua collab ya Davido, collab ya kwanza ya Diamond Platnumz International ya Davido, mtu aliyeifanikisha ni AY.
International. Hizo ni za ndani kweli. Hata bilioni sijui.
Ile collab ilikuwa maalum kwa ajili ya Ommy Dimpoz. Unajua Ommy Dimpoz naye alikuwa ni mtu ambaye anafanya kazi na AY. Ile collab ilikuwa ni ya Ommy Dimpoz. Diamond Platnumz alikuwa afanye na D'banj.
Hizo ni za ndani.
Nakupa za ndani.
Hizo ni za ndani.
Upepo ukabadilika ghafla kwa sababu Davido alionekana na upepo mkubwa sana. Lakini arrangement imeshafanyika. Yaani Davido alikuwa ameshajua anafanya collab na Naomi, D'banj alikuwa ameshafanya, anajua kabisa anafanya collab na Diamond Platnumz.
Naomi.
Gia ikachange angani.
Yaani watu wakapangua mambo juu kwa juu.
Watu wakapangua mambo kwamba bana hii collab bana hapa Diamond inabidi akae, ataenda mjini. Kwa hiyo wao akachange gia kwa sababu yeye ndo alikuwa connect.
Alikuwa ndo kila kitu.
Akachange gia, collab ikaja huku na huku ikaenda huku, basi watu wakafanya, na kweli ndo collab imempa connection na njia kubwa sana Diamond Platnumz.
Nakumbuka alizungumza juzi wakati huko Uingereza akasema miongoni mwa Simcote na beat around the bush, wanasema tunaenda kwenye maana halisi japo sio alichokiongea. Miongoni mwa kolabo zilizomfanya aende international ni kolabo yake na Davido, kwa sababu ndio ilikuwa kolabo ya kwanza ikampeleka MTV EMA.
Yeah, sasa tunarudi sasa kwa mdogo wetu, maana watu wasione kama tumehama kwa Diamond Platnumz. Tunarudi sasa kwenye topic yetu. So Marioo ili afike kule baada ya miaka mitano mitatu ijayo, anahitaji vitu kama hivi ambavyo sasa hivi hana. Na mind you that, niwaambie tu, light kama Marioo angekuwa na watu hawa ama hivi vitu angekuwa navyo, saizi unazungumzia Marioo amekaa city aloka Harmonize
Angekuwa ameshakuwa mkubwa.
kabisa. Yani Hamo Rayvanny wangekuwa wanamwangalia Marioo hivi,
Ni kwa sababu ya uwezo wake binafsi au
yani one of the most talented Marioo. Baba, angalia mziki gani kakuboa? Hakuna mziki.
anatunywesha bia mpaka Waislamu na Wakristo,
Anatuimbisha bia mpaka Waislamu bwana. Yani yule,
mpaka watoto wanafundishwa bia,
yani to be honest, mimi nampenda sana Simba, nampenda sana Hamu, nampenda sana Alikiba. Lakini wana nyimbo zinaboa. Yaani wana nyimbo ukizisikiliza, unasikiliza leo, kesho usikilizi tena. Yule bwana mdogo, to be honest, sijawahi kusikiliza nyimbo ikaniboa. Nikasema imeboa.
anatwanga mawe.
Anatwanga mawe, yuko vizuri, melody yuko vizuri. Anahitaji watu kama kina Mr Pimbi
Wakae pale,
wakae pale wamuonyeshe njia. Anahitaji watu kama kina AY. Sio lazima umpate AY, sio lazima uende ukampate Mr Pimbi mwenyewe. Ah, no. Wakina Pimbi wako wengi wenye akili kubwa.
watu ambao wana maono makubwa, lakini pia wanaweza akapita sehemu ambayo hupiti hata kama ni nyuma ya kamera.
There you are. Lakini pia kuna wakina AY wako wengi wana connection. Sasa sisemi amwache huyu Abbas nani wanaomsimamia. Kwa alipofikia Marioo, Aba hawezi kumfikisha popote, na hii management yake ilionayo pale ilipomfikisha ni mwisho.
Lu.
Mimi always niko straight. Yaani ile management yake walipofika sasa hivi alipofika yule Marioo amefika mwisho.
Mario
Marioo kuna kipindi inabidi atengenezewe na maadui.
apite na kwenye kiki pia.
Atengenezewe maadui, yani maadui walazimishwe, yani kutoka hana maadui mpaka sasa.
Of course naona sijaona hizo mushkeli
Huwezi kwenda mjini una maadui. Angalia wote wanaoenda mjini akina wanatukanwa kila siku.
na Alikiba.
Kila siku wanatukanwa. Pitia account ya Marioo ya YouTube, pitia account ya Insta kote.
Hakuna tusi hata moja.
Lakini si inawezekana ukapendwa tu kuliko kuchukiwa,
Mziki wa sasa unahitaji pia uwe na maadui.
ili timu zijenge kitu.
Na uwe mkubwa. Yaani ukubwa unatengenezwa pia na maadui. Jay-Z, 50 Cent, Snoop Dogg Dogg ni wakubwa sana US. Kuna P Diddy, lakini wana maadui. Maadui ambao wanawazungumzia mabaya.
Wanakuwa na pande zote,
Wanakuwa na pande zote, na ile ndio njia. Unajua maadui wanapokuzungumzia ni njia pia ya kusogeza wewe. Wakati wanapozungumza kuna mabaya na mazuri utayachukua kupitia yale wanayoyazungumza.
unajifunza.
Unajifunza
Kwa hiyo upinzani, kwa mfano kama ingekuwa ni bungeni, upinzani wa upande wa pili unafanya bunge lichangamke na maendeleo yaje.
kabisa kabisa. So ni ngumu sana kukuta mtu anaponda video ya Marioo. Je, sasa tujiulize swali. Video za Marioo zimekamilika kuliko za Diamond Platnumz? Jibu ni hapana. Kwa unaweza ukafikiria na kuelewa nini ninachokizungumza. Kama Marioo video zake ubora wake haujafikia kwa Diamond Platnumz,
Na hapo
na hakuna anayemponda kusema kwamba hii video umeharibu, hii video sio nzuri, hichi kipande hiki cha kawaida. No, unahitaji watu wa kuzungumzia hivyo, ili kesho ukilala ukiamka useme da, okay, hapa ngoja na mimi nimtafute Timoli
nifanye jambo.
nifanye naye jambo. Kwa hiyo namuona mbali.
Anamhitaji Mr. Pimbi
Ya, of course anamhitaji Mr. Pimbi. Sio lazima Pimbi mimi, basi mwenye akili za kufanana na mimi za kwenda mbali.
za kwenda mbali, ambaye atasimama kama kina Salamu, kina Babu Tale, akina Mkubwa Fella unavyosema, kina AY.
Na sometimes anaweza asisimame, sometimes anaweza kaa tu mshauri tu. Unajua Diamond hata na Hamu sio kwamba wanafanya kazi na mameneja tu, kuna washauri. Yaani kuna watu wao kazi yao ni kuwashauri.
Wanaangalia mbele kuna nini, wanapita napo.
Kuna sehemu Diamond anakwama, anaona mimi hili niliokwama siwezi kwenda kwa Sallam SK, siwezi kwenda kwa Said Fella. Said Fella yeye ana focus kuupeleka mziki wangu mbele, sio kunishauri, na sio kwamba hawezi kumshauri. Lakini kuna sehemu anajua hapa nahitaji kufungua Wasafi TV, nahitaji kufungua Wasafi Radio, nimfuate nani?
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Mr. Pimbi.
HBTV, HBTV.
Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.